Sanaa ni moja kati ya vitu ambavyo vimetengeneza ajira kwa vijana wengi, hususan vijana wa Kitanzania. Wengi wao wanafanya kazi za sanaa, kuna music, kuna uchongaji, kuna uchoraji na vitu kama hivyo. Sasa baada ya kujitoa katika record label yake ya kwanza ya WCB, hapa namzungumzia Harmonize, na kutoa wimbo wake wa kwanza baada ya kuterminate mkataba wake na WCB, wimbo unaitwa Uno. Bonge moja la wimbo, kila mmoja analifahamu. Mashabiki wa Harmonize Konde Boy Mjeshi, inawezekana akapatwa na maswali mengi zaidi, ni kwa nini nyimbo ya Harmonize Uno imepigwa private? Kuna vitu vingi sana. Sasa meneja wa Harmonize Mjerumani 255 ameweza kuzungumzia pia kuhusiana na wimbo huo wa Uno, ni kwa nini umewekwa private katika akaunti ya YouTube ya Harmonize. Yako mengi sana, endelea kukaa na Uhondo TV. Issue ni kwamba iko hivi. Sasa moja kati ya meneja wa Harmonize Mjerumani 255 kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti cover ya wimbo huo wa Uno ambao umewekwa private katika akaunti ya YouTube ya Harmonize na kuandika maneno yaliyosomeka hivi: tumepata taarifa kutoka YouTube kwamba mtu mmoja ambaye inasemekana kutoka nchi jirani ya Kenya ametuma barua pepe kudai umiliki wa wimbo wetu pendwa Uno. Akaendelea kwa kusema hivi: aidha, kwa taratibu zao YouTube ni lazima wauweke private wakati wanaendelea na utaratibu wa kujiridhisha juu ya madai hayo. Tunachukua nafasi hii kuwaomba mashabiki wetu na wapenzi wa Harmonize kuwa watulivu wakati jambo hili linashughulikiwa. Akaendelea akasema, aidha tunaamini wimbo wetu utarudi baada ya muda si mrefu. Tunawashukuru wote kwa sapoti yenu. Mungu awabariki. Akamaliza kwa kusema asante sana by Harmonize Management. Aka hashtag Afro East, aka hashtag Uno. Baadhi ya mashabiki wamesema hivi: poleni sana, tuko pamoja. Mmoja amesema vita baridi. Riziki amesema wanajaribu kumshusha maskini. Umetazama na kusikia maneno ya Mjerumani 255, moja kati ya meneja wa Harmonize Konde Boy Mjeshi, ana AKA nyingine pia mbunge mtarajiwa. Maneno yake umeyasikia, umeyatazama. Amekwambia kwamba wimbo wa Uno uko private. Sasa sijajua, inawezekana ni changamoto tu za kazi, kila kazi na changamoto yake pia. Umetazama, umeona kwamba wimbo tayari uko private, lakini ameomba mashabiki watulie, wimbo huo unaweza kurejeshwa muda si mrefu. Ni moja kati ya changamoto za kazi, kila kazi pia ina changamoto yake. Hivi jana tu ametoka kuachia teaser ya wimbo wa Kushoto Kulia, utakuwa ni wimbo wake wa pili baada ya kutoka katika record label yake ya WCB. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Hizo ni miongoni mwa update tu ambazo tunaendelea kukusogezea kila wakati, kila saa ndani ya masaa 24. Tufuatilie katika platform mbalimbali, ingia Instagram, andika Uhondo TV underscore online. Nyuma ya kamera alikuwa ni director Chata Bwax na mimi naitwa Fadhili Komba.